Lazizi. Niko Messi Restaurant hapa. Nakula samaki makange, wali wa nazi. Nataka nimjaribu leo. Nataka nimjaribu leo. Nilielekezwa na rafiki yangu kwa nataka nimjaribu. We acha tu mke wangu, birthday ya mbu champagne yake damu.
No, no, no.
Haya haya haya. Oh my God, my God, my God.
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe Mombali nanga
Kumekucha, kumekucha.
Kaka, kaka, kaka.
Jamani. Wewe.
Imekuwaje kaka?
Samahani kidogo bwana. Samahani sana bwana.
Jibu umenichanganya kaka, vipi? Mama ameacha kula kabisa.
Samahani. Samahani sana mdogo wangu, samahani sana bwana.
Naam.
Huyu samaki makange huyu na wali wa nazi ndio umenifanya kidogo kama baba yako niwe taila.
Ehe. Hehe. Karibu sana bwana.
Kasongo yeye
Samaki mtamu. Samahani sana.
Sawa sawa.
Samahani.
Mombali nanga
Basi unaweza kuendelea kula.
Asante sana baba.
Kasongo mbona wewe
Sawa.
Asante.
Kuna kingine tunahitaji?
songa libala oh yeye
Hamna, ni huyu samaki wa makange kwa nazi baba.
Sawa, karibu mtuliaji.
Asante sana.
Kasongo mbona wewe.
Hii mwanangu ina shoti. Yaani ina shoti, imepiga sana shoti ndani. Unaisoma eh?
Oya, oya, tulia mwanangu, ile kikamanda, tulia mwanangu. Sisi wenyewe tushapinda mwanangu, mimi machete mwanangu, kitambo. Takupiga bisibisi lalo. Takupiga bisibisi lalo mwanangu, sisi tushapinda. Achia TV hiyo. Achia TV hiyo wewe. Sisi manunda mwanangu. Kitambo alafu sisi tuna roho mbaya ile. Kimafia ile. Alafu ile kimya, kimya, hamna kuita kimya.
I don't want peace. I want problems always.
Oya mwanangu fundi. Ni aje mwanangu? Sikia mwanangu, umeelewa? Sijui kuna mjinga mmoja akajipindua, unajua eh? Ile zetu wanaume ndo zetu. Hii hapa TV mwanangu, umeelewa mwanangu eh? Sasa kibaridi ile barafu sio bwana, wewe mimi nigee hela yoyote mwanangu, mimi sijapata mambo yangu. Nigee hela yoyote mwanangu, mimi nikafanye mambo yangu. Hii hapa mwanangu, baridi titi.
Sasa mwanangu, hii TV yako hapo wewe. Hii TV yako hapo umetaka nikutengenezee, ina shoti TV. Sijamaliza kutengeneza umenikaba. Na mimi nikajua kwa sababu ni mali ya kwako, sipige sikuitie mwizi, nikamekaa kimya muondoka nayo. Sasa tena umerudisha hapa hapa tena. Na mimi nimejua kabisa kwa mtaa huu hamna fundi mwingi zaidi yangu mimi. Unaniuzia tena TV yako. Uongo, hii TV yako ndugu yangu.
I say, tabu ya kuvuta bangi, jua kali, vitu vinazibuka kama maharage. Ngoja nikaifungue mwenyewe.
Bisibisi yako basi.
Kumbe silaha yako.
Crazy! Are you feeling tonight? Unachekesha, unachekesha. Halo.
Inasikitisha sana kuona Watanzania eti mnamshambulia si Marioo kuhusu hii live. Yaani watu kama mjui mziki hamjui tu. Sisi wasanii ndo tunaelewa. Sisi wasanii ndo tunaelewa. Ile sound haikuwa sawa. Kwenye masuala live band, Marioo namjua, anaimba vizuri. Kama mlishuhudia show yake ya Warehouse, sound check ilikuwa vizuri, sound ilitengenezwa vizuri, kila kitu kikawa iko sawa. Nadhani mliona balaa lake alilolifanya. Hii ya leo ya Trace Award, Sound haikuwa sawa. Badala ya kulaumu Trace Award sound yao, mnakuja timu mnamlaumu Marioo. Jamani, hii taifa hapana. Basi tu Marekani hawanitaki. Ningekuwa nishaenda. Basi tu Marekani hawanitaki. Itoshe kusema Trace Award sound yao ilikuwa ni mbovu kiasi kwamba pale ili utoboe kirahisi tukio uimbe backup, una playback, unakuwa unaimba nyimbo inalia nyuma. Ila kwa live pale ilikuwa ni changamoto, ila kwa live Marioo ni mbaya, iko wazi. Nadhani mlishuhudia kwenye show ya mwisho Warehouse, kaimba karibia yote ilikuwa ni live band, yote show yake nzima. Mnakuja mnamsumbua sumbua Baba Amara Omari Mwanga. Nitasimama na Baba Amara. Ngoja nione tena. Ngoja nione hapa mwanzoni. Ona na namba yako mzungu ampigie. Ona alivyoimba hapa, ndio ingekuwa kwenye ile sound ya siku ile Warehouse. Mbona Zanzibar kungechimbika.
Haya, jana wanayanga tumepewa wanajeshi wetu wametukazia. Leo ni zamu ya jeshi lingine kukutana na Simba. Haya, wanajeshi wa jana mmetuweza, ni zamu ya wanajeshi wa leo. Jamani, fanyeni kama ilivyofanya wanajeshi ila kamdomo kamdomo jamani, kupitia Lion Bet na kushauri tu siku ya leo, mimi ni shabiki wa Yanga lakini mpe Simba. Unajua mimi sometimes mimi nikija kwenye masuala ya hela huwa nakuwa tu mkweli, naweka mashabiki pembeni. Leo beti mpe Simba, mpe Simba ashinde, ujichukulie hela kutoka Lion Bet. Yes, nakushauri ubetie Lion Bet kwa sababu Lion Bet nakukumbusha kila siku ndo kampuni namba 1 ya betting nchini Tanzania ambayo inatoa odds kubwa na inajali wateja unaposhinda na kutumia hela yako muda huo huo. Lakini kama una hela kwenye simu sasa hivi, nenda kajisajili Lion Bet, wanakupa kianzio shilingi 2000 alafu mpe Simba uzalishe kibunda. Bado tu umekaa hapo. Haya, tuone sasa wanajeshi wa jana wametukazia. Tuone wanajeshi wa leo. Wanasema unachokipata gawana na mwenzako. Nimepata tuzo hiyo ya best duo, tushagawana kibunda chetu. Nataka nirudishe kidogo kwa wenzangu, kwa mashabiki zangu. Siwezi kurudisha hivi hivi kwa sababu mpo wengi, inabidi na mimi niwape challenge, atakayeshinda ndo achukue hicho kibunda. Natoa shilingi 50,000 kwa mtu atakayeotea kati ya game ya Simba na Azam, nani atashinda leo? Au mtu atakayeotea hata kama timu haijashinda, atakayeotea kwamba fulani atafunga goli dakika fulani, kwamba dakika ya 7 atafunga goli labda na fulani, shanipata. Hata kama hiyo timu itafungwa 5-1, lakini yule jamaa alifunga kweli muda huo hilo goli, nitakuwekea shilingi 50,000. Nataka mpo 10 na wawekea wote 50,000 50,000. Na sio lazima hela yangu tu, kuna hela pia kutoka Lion Bet ambayo ni kampuni namba 1 betting nchini Tanzania. Lion Bet, Simba la mikeka yenyewe, ukijisajili tu kwa mara ya kwanza wanakupa 2000 ya kuanzia bure. Yaani huilipii hiyo 2000. Wanakupa 2000 bure. Kwa hiyo hiyo 2000 utakayotumia kubetia game ya Simba na Azam. Ili ukipatia kule kwenye Simba na Azam, Lion Bet wanapiga hela. Ukija kwangu pia kama umepatia goli unapiga hela. Kwa hiyo chagua Lion Bet. Kajisajili sasa hivi upewe 2000 ya bure, nenda kabashi kati ya Azam na Simba na anaibuka mshindi leo. Mimi nadili na goli, wewe niambie goli atafunga fulani dakika fulani.